Mungu amepita kuwahudumia watu wake. Aliyekuwa rohoni, aliyekuwa amekuja vizuri kabisa kutaka kuhudumiwa na Bwana, Bwana amemhudumia. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema Roho Bwana alipotembea makuhani walishindwa kufanya nini?
Yes. Yes.
Ibada.
Ibada.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kwa hiyo Roho anapokuwa ametembea kuwahudumia watu wake, kunakuwa hakuna sababu ya kuendelea kuwachelewesha.
Amen.
Lakini nimalize na wewe kwa kusema kwamba jinsi ya kupita au jinsi ya kuishi katika nyakati ngumu. Jinsi ya kuishi katika nyakati ngumu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiandika andika hapo, naongea kwa ufupi sana. Sioni sababu tena ya kuendelea kucheleweshana. Jinsi ya kuishi katika nyakati ngumu. Bwana asifiwe. Kuna nyakati ngumu ambazo mwanadamu anazipitia. Amen.
Amen.
Tena hasa kipindi hichi watu wengi wanalia, maana wanapitia kipindi kigumu.
Yes. Kigumu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kuacha kumwabudu Mungu au ya kumwacha Mungu au ya kukata tamaa kwa sababu eti mambo ni magumu, kwa sababu eti unapitia nyakati ngumu. Haleluya.
Amen.
Hakuna sababu ya kurudi nyuma kwa sababu unapitia nyakati nini? Ngumu. Usimwache Mungu kwa sababu kuna nyakati unazipitia. Hapana. Amen. Mungu yuko pamoja na wewe siku zote. Katika mambo magumu yuko na wewe, katika mambo mepesi yuko na wewe, katika mambo mazuri uwe na yeye.
Oh yes. Hallelujah. Mazuri. Yes.
Watu wengi wakati wa nyakati ngumu wanakuwa na Bwana, mambo yanapokaa sawa wanamwacha Bwana.
Yes. Wanamwacha Bwana
Kwa hivyo yeye yuko na wewe katika nyakati ngumu.
kati zote.
Amen.
Amen.
Na wewe usimwache yeye atakapokuwa amekusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usimwache Mungu katika nyakati ngumu.
Mungu nyakati ngumu,
Haijalishi unapitia nyakati gani, usimwache Bwana.
usimwache Bwana.
Haijalishi unapitia nyakati gani, usikate tamaa.
Kata tamaa.
Ukasema ninaomba, ninaabudu, lakini sioni mkono wa Mungu.
Oh, hallelujah.
Unapaswa kukumbuka nyakati za nyuma alikufanyia nini.
Afanya nini?
Haleluya. Sio kwamba kwa kuwa unapitia nyakati ngumu sasa hivi ndizo ulizowahi kuzipitia toka umezaliwa. Hapana.
La hasha.
Kuna mahali ambapo Mungu alikupitisha ukaona amani kabisa.
Oh yes.
Kuna mahali ambapo Mungu alikuvusha na ukaona furaha kabisa. Kuna mahali ambapo Mungu alikuvusha ukapata fedha.
Hallelujah. Pesa.
Kuna mahali ambapo Mungu alikuvusha ulikuwa mgonjwa ukapona.
Kapona.
Kuna mahali ambapo Mungu alikuvusha watoto wako walikuwa hawawezi, sasa wanaweza. Kwa hivyo hautakiwi kumwacha Mungu kwa ajili ya nyakati ngumu ambayo unaipitia.
Anaweza. Ngumu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Usimwache Mungu katika nyakati ngumu.
Nyakati ngumu.
Rudia hiyo Ayubu 5:20. Ayubu 5:20. Haleluya.
Anasema hivi, Kiswahili cha kisasa. Wakati wa njaa atakuokoa na kifo, katika mapigo makali atakuokoa. Utakingwa salama na mashambulizi ya ulimi, wala hutaogopa maangamizi ya japo.
Haleluya. Ni njaa gani unaipitia? Uliwahi kufa kwa njaa? Watoto wako walishakufa kwa njaa?
Hapana.
Lakini Bwana anasema katika Biblia kwamba wakati wa njaa utashiba.
Yes.
Amen.
Amen.
Na ndio maana kila itwapo leo ukiwaza kesho nitakula nini, anatenda muujiza unakula. Kweli si kweli?
Kweli.
Ukiwaza kesho itakuwaje, anatenda muujiza inakuwa.
Yes.
Ukiwaza nitaamka vipi, anatenda muujiza
Tunasoma 18.
Na 19.
Bwana, yes. Bwana anazijua siku za watakatifu
Bwana anazijua siku za watakatifu
na urithi wao utakuwa wa milele.
na urithi wao utakuwa wa milele.
Hawatataabika wakati wa mbaya,
Hawatataabika wakati wa mabaya,
na siku za njaa watashiba.
na siku za njaa watashiba.
Watashiba.
Haleluya.
Amen.
Hautataabika wakati wa mabaya. Na ndio maana yapo mabaya yaliyopita, si ndio?
Amen.
Lakini haukutaabika, si ndio?
Yes.
Mabaya yamepita, hata magonjwa mabaya yamepita. Magonjwa ya korona pia yalipita, si ndio? Na yapo mambo mabaya ambayo yanaendelea duniani, lakini Bwana anasema tutakuwa salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema tutakuwa nini? Salama.
Salama.
Wakati watu wanalia na njaa, Bwana anasema watakatifu wake, Bwana anazijua siku za watakatifu.
Yes.
Anajua kwamba unatakiwa kula, anajua kwamba unatakiwa kuvaa, anajua kwamba unatakiwa kuishi maisha ya amani. Cha msingi ni wewe kukazana kutafuta uso wa Mungu hata katika kipindi unachokiona ni kigumu.
Kigumu.
Kile kipindi kigumu ndicho unachotakiwa kukaza kumpenda Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kipindi kile unachokipitia kigumu kabisa, ambacho unaona kabisa mambo hayaendi, ambacho unaona kabisa mbona biashara zinagoma, ambacho unaona kabisa darasani mbona sielewi, ambacho unaona kabisa kwamba mipango inafeli, ndicho kipindi ambacho unapaswa kutafuta uso wa Mungu sana.
Amen. Biashara zinagoma. Wala sielewi. Inapenda. Yes, tafuta uso.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unautafuta uso wa Mungu, Bwana atatazama kilio chako.
Uso wa Mungu. Yes.
Amen.
Amen.
Hupaswi kukata tamaa katika hicho kipindi.
Tamaa. Yeah.
Hupaswi kurudi nyuma katika hicho kipindi.
Pindi.
Hupaswi kusikiliza sauti zinazokuja nyuma yako, zinazoanza kuleta ushawishi mbaya, zinazoanza kukueleza mambo mabaya.
Nyuma yako. Ushawishi mbaya, mambo mabaya, usisikilize.
Hizo sauti usizisikilize. Sikiliza Bwana anasema nini kwa habari ya maisha yako.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unapaswa tu kusikiliza Bwana anasema nini kwa habari ya maisha yako.
Sema nini? Maisha bado maisha.
Haleluya.
Amen.
37 hiyo hiyo 25. Tuone Biblia inasema nini. Naenda kumalizia.
Amina.
Zaburi 37:25.
5. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula.
Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Hakuwahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba chakula.
Yes.
Naomba niulize, kuna vipindi ambavyo unavipitia. Mtoto wako alishapita kwenda anaombaomba barabarani?
Hapana.
Mwanao alipita na bakuli anaenda anaomba?
Hapana.
Alishawahi kupita? Hajawahi kupita, si ndio? Kwa sababu Bwana ni Mungu anayekutazama kwa jicho la upendeleo.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo Daudi akasema toka alikuwa kijana na sasa ni mzee, hajamuona mwenye haki ameachwa.
Amen. Amen.
Bwana hawezi kukuacha katika hizo nyakati.
Oh.
Bwana hawezi kukuacha wakati unaopita kwenye mapito. Bwana hawezi kukuacha mpendwa, yuko pamoja na wewe. Biblia inasema tazama, Mungu yupo karibu na sisi kuliko mavazi tuliyovaa.
Amen.
Haleluya. Yupo pamoja na wewe kuliko vazi lako ulilovaa siku ya leo. Kwa hivyo hawezi kukuacha Bwana, na wala hawezi kukuacha jangwani. Hawezi kufia wapi? Jangwani. Haleluya.
Amen.
Ukifia jangwani utakuwa umekengeuka wewe mwenyewe, na wala Mungu hana shida, hana matatizo. Mwenye matatizo ni yule anayefia wapi? Jangwani. Ina maana ni yeye mwenyewe amekuwa sababu ya kufa jangwani. Kwa Mungu hawezi kukuacha ukafia jangwani, mpendwa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen. Asante Yesu.
Namalizia Zaburi 107. Napitia tu. Zaburi 107:29. Usimwache Mungu katika nyakati ngumu. Nyakati unazozipitia ngumu, jua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mkono wake uko na wewe na lazima utakusaidia. Hakuna siku Mungu atakuacha. Hana historia ya kumwacha aliye wake. Haleluya.
Yes.
Zaburi 107:29.
Dhoruba ikawa shwari,
Huituliza dhoruba ikawa shwari,
shwari, mawimbi yake yatakapo nyamaza,
na mawimbi yake yatakaponyamaza,
ndipo watafurahi kwa kuwa wametulia.
ndipo watafurahi kwa kuwa wametulia.
Naye huleta mpaka bandarini waliotamani.
Huwaleta mpaka bandarini wale waliotamani kufika bandarini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu yeye ni Mungu anayeweza kuituliza dhoruba. Ni yeye anaweza kuyatuliza mawimbi. Ni yeye anayewafikisha watu bandarini wale wanaotaka kufika bandarini. Haleluya. Ni dhoruba gani unayoipitia? Ni mawimbi gani ambayo yanakusukasuka? Ni mawimbi gani ambayo yanakuyumbisha? Kuna dhoruba inapita ndani ya moyo wako. Hiyo dhoruba inasababisha uhisi kwamba Mungu amekuacha.
Yes.
Biblia inasema yeye ni Mungu anayetuliza dhoruba.
Dhoruba.
Yeye ni Mungu anayetuliza mawimbi. Yeye ni Mungu anayetuliza bahari. Bahari ikichafuka, wewe simama na Bwana. Bahari ikichafuka, simama na Bwana. Mawimbi yakikupiga, wewe simama na Bwana. Yamkini maneno ya watu yamekuwa bahari. Yamkini vita ya watu imekuwa bahari. Yamkini biashara kuwa mbaya imekuwa bahari. Biashara haiendi imekuwa bahari. Watoto hawafaulu imekuwa bahari. Hiyo bahari ikichafuka, yupo Bwana mtuliza bahari. Yupo Mungu mtuliza bahari. Yupo Bwana atulizaye mawimbi. Yupo yeye anayesema na bahari inanyamaza. Haleluya.
Amen.
Ni bahari gani imechafuka mpendwa? Bahari gani imechafuka? Bahari gani imeharibu hiyo biashara? Bahari gani inapiga piga huduma yako iliyomo ndani yako? Bahari gani inakupiga kwenye masomo? Bahari gani inapiga watoto wako? Bahari gani inapiga hiyo mipango? Bahari gani inakupiga mbele yako? Leo nataka nikwambie ya kwamba yuko Bwana mtuliza bahari. Bwana mtuliza bahari. Yuko Simba wa kabila la Yuda. Yeye anatosha kutuliza bahari. Anaweza kukunyanyua katika jina la Yesu.
Oh yes. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mungu yupo upande wako.
Yes.
Usiangalie unakopitia, mwangalie Bwana anasema nini.
Pitia. Bwana anasema nini?
Usiangalie yale mambo yaliyoharibika, mwangalie Bwana atafanya nini.
Yaliyoharibika atafanya nini?
Yeye huwa anataka kufanya nini.
Yes.
Mungu anachokihitaji kwako ni kumwabudu tu.
Ni kumwabudu tu.
Haleluya.
Amen.
Anachokihitaji kwako ni kufanya nini?
Ni kuabudu tu.
Kumwabudu tu. Mungu anachokihitaji wewe mwabudu tu.
Yes.
Mwangalie yeye tu.
Tu.
Mwite yeye tu. Yote yanayopita yatapita na yatakuacha salama.
Salama. Hallelujah.
Haleluya.
Oh yes.
Lazima uwe salama. Sema lazima niwe salama.
Niwe salama.
Lazima niwe salama.
Sema lazima niwe salama.
Lazima niwe salama.
Niwe salama.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Kwa hiyo sema lazima niwe salama.
Lazima niwe salama.
Maana aliye upande wangu ni mkuu kuliko wakuu wote wa dunia. Haleluya.
Upande wangu ni mkuu kuliko wakuu wote wa dunia.
Yeye ni mtetezi katika kila vita.
Kila vita
Vita unayoipitia isikufanye ukaitazama.
ukaitazama.
Amen.
Amen.
Usiangalie ukubwa wa vita.
Usiangalie ukubwa wa vita.
Mwambie jirani yako, jirani yangu, usiangalie ukubwa wa vita.
Jirani yangu, usiangalie ukubwa wa vita.
Angalia neno la Bwana linasema nini.
Neno la Bwana linasema nini?
Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema wewe ni mshindi na zaidi ya washindi.
Mshindi, washindi na zaidi mshindi wa milele.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Angalia kwamba mimi ni mshindi, utashinda.
Yes, zaidi ya washindi.
Ukijiona wewe ni sisimizi, utakuwa nani? Sisimizi.
Sisimizi.
Ukijiona mende, utakuwa mende.
Amen.
Lakini ukijiona ni mtu mkubwa, utakuwa mtu mkubwa.
Kubwa.
Ukiona ni mbarikiwa, utakuwa mbarikiwa.
Kubarikiwa.
Ukiona ni mbeba maono, utabeba maono makubwa.
Maono.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Oh yes. Hallelujah. Yesu ni Bwana.
Nyakati ngumu zisikutoe katika uwepo wa Bwana.
Isikutoe katika uwepo wa Bwana,
Nyakati ngumu zisikutoe katika wingu la Bwana.
katika wingu la Bwana.
Nyakati ngumu zisikufanye ukaona Mungu hawezi.
Toe hawezi
Nyakati ngumu zisikufanye ukaona Mungu amekuacha.
kuacha.
Katika nyakati ngumu tunamtumainia Bwana.
Oh yes.
Katika nyakati ngumu tunaona Bwana anaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Usikate tamaa wala usirudi nyuma. Inua mikono yako umwambie Bwana, nahitaji univushe katika nyakati ngumu. Haleluya. Umwambie Yesu, nahitaji uvuke na mimi, nahitaji uende na mimi kama ulivyoenda na wana wa Israeli ukawavusha ndani ya bahari ya Shamu. Bahari inayoipitia Bwana nivushe, bahari inayonipiga Baba nisaidie, itulize, maana wewe ni mtuliza bahari, maana wewe ulinyamazisha bahari, unaweza kunyamazisha nyakati ninazozipitia. Inua mikono yako mwenyewe, inua mikono na usisubiri.